Naam, ni mabao hayo ya timu vijana hawa wa Jose Mourinho. Blackburn Rovers kwanza alitangulia kufunga kisha Marcus Rashford na Zlatan Ibrahimovic wakajibia Manchester United na kwamba timu hiyo imepata ushindi muhimu wa mabao 2-1 na kufuzu katika mkombo wa robo finali ambapo sasa Jose Mourinho ataelekea Stamford Bridge kwa mchuano ambao ni kana kwamba ni mchuano wa kulipiza kisasi haswa baada ya kichapo kile cha mabao 4-0. Manchester United walilazwa mabao 4-0. Ilikuwa ni mchuano wa ligi ya Uingereza, Harold. Naam, Sutton United watakuwa nyumbani leo usiku dhidi ya Arsenal. Na Harold, tulikuwa tunamuona, sijui kama ni ukweli ama ni udaku tu ule wa Mkangai. Kipa wa Sutton.
Sutton.
Jamaa nkula akashiba vizuri.
Jamaa amekula kweli bwana. Yeah. Sidhani yule jamaa ndio kipa wa Sutton, lakini kama ni yule tuliona ambaye amekula vile,
Kama ni yeye, mambo yatakuwa ni mteremko sana kwa Arsenal.
ile mechi ilishakwisha hata kabla lianze.
Lakini nani jana, vijana wa Arsene Wenger wameanza kutoa kui nyingi sana, anasema kwamba ule uwanja bwana si mzuri. Oh.
Mpira udundwa kwa sababu mpinzani pia anachezea ule uwanja huo huo mmoja huo ambao wachezaji wa Arsenal wanapiga kwiku.
Atachezea?
Kwa hivyo mi sioni kwa nini wanatoa vilio pale.
Vilio.
Mpira utadundwa pale na mwenye ataibuka mshindi baada ya dakika 90 ndiye ataweza kufuzu kwenye raundi nyingine.
Wewe ubashiri wako ni upi kwamba huenda ule kipa manake anjaa? Anjaa, kwa hivyo kama hili ni lango
Lakini sidhani yule kipa ambaye tutamuona pale, sidhani ni yeye bwana. Ubashiri wangu ukiangalia mechi ya Arsenal, nafikiri Arsenal watakuwa washindi.
Arsenal.
Kisaikolojia lazima wajitayarishe kwa sababu wakianza kusuasua wakati wa sasa wakisema ya kwamba kiwanja si mzuri, watapigwa. Lakini wakiwa wamejitayarisha kisaikolojia, then wataibuka washindi.
Harold, ukizungumzia kisaikolojia, maanake unasema kwamba kidogo Arsenal lazima ikuwe sawa, hali sawa kisaikolojia. Na hiyo basi kisaikolojia, wengi wanasema kwamba Arsene Wenger amekaa pale, hajashinda, wameshiriki katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Hili ni dimba la FA, kunradhi mpenzi mtazamaji, lakini tunaingia kidogo hapa na pale. Dimba la klabu bingwa bara Ulaya hajaitwaa kombe lile. Wengine wanasema kwamba bwana sisi tumchoka, pengine muda umewadia, mwingine kutoa mikoba ya uongozi. Wewe pengine uonaje?
Nadhani pale Arsenal shida ni ya kwamba si mbinu Arsene Wenger ambazo anazatumia uwanjani ndio zinafanya Arsenal hawawezi kuwa washindi, lakini nafikiria kiwango cha wachezaji ambao wako nao pale Arsenal si wachezaji ambao wanaweza kwenda pale uwanjani na kuibuka washindi dhidi ya timu kadhaa pale bara la Ulaya. Wale wachezaji bado sidhani wako na uzoefu wa kutosha. Sidhani wale wachezaji wako na ufundi wa kutosha ukilinganisha labda na timu kama za Uhispania kama Barcelona ama Real Madrid. Kwa hivyo na sidhani pia wako na shida ya kifedha kutafuta wachezaji. Nafikiria kiujumla bodi ya Arsenal wameridhika.
Maanake yule jamaa anatengeza pesa bwana, anatengeza pesa.
Naam, wameridhika na zile pesa ambazo wanazapata pale.
Mwisho wa mwaka wanaangalia vitabu wanasema, bwana huyu Arsene Wenger ako sawa, vitabu viko sawa, naweza nikalipa wachezaji.
Ukiangalia, naam, naam. Ukiangalia fedha, kuna orodha ambayo ilitolewa hapo awali.
Naam.
Timu ya Arsenal ndio inaongoza upande wa kifedha, zile fedha zimelala tu pale kwenye benki, kwa lugha ya kimombo zinaitwa reserves. Timu ya Arsenal ndio inaongoza barani Ulaya na pesa cha kiwango cha milioni 150. Imelala tu, haina kazi.
Basi. Wacha ilale. Alalaye simamshe. Naam. Kabla ya kuchambua kwa kina, sijui tuna draw ile, maanake draw ilifanyika ile ya michuano. Naam, Man City kwa haraka haraka. Man City dhidi ya Huddersfield.
Nafikiri ni marudio.
Maanake marudio.
Naam. Hapo nafikiri Man City watakuwa washindi.
Maanake kwa nyumbani mchezo kwa utunzwa na utunzwa usiku.
Naam. Naam.
Kuna mengine maanake draw hii, draw nzima ya robo finali dimba ni la FA Chelsea. Tutasema nini hapa?
Hiyo ni mechi kubwa Hassan, ukiangalia kwanza Chelsea wanachezea nyumbani.
Ni mechi kubwa. Kando na kwamba tayari kana kwamba washatoa Taji lile la ligi ya Uingereza ni kana kwamba washatwaa.
Bado mapema sana.
Ndege, nimesema ni kana kwamba, nimesema tu.
Sidhani bado ni mapema sana kusema Chelsea watatuzwa kinyang'anyiro hicho. Lakini ukiangalia kwenye mchuano huu Chelsea wakianzia nyumbani kisaikolojia, hao ndio labda wanaongoza. Timu ya Jose Mourinho Manchester United, ukiangalia mechi 9-10 zilizopita wamekuwa wakicheza vizuri sana, wamekuwa wakipata ushindi.
Na jana pia.
Chelsea hawachezi vizuri lakini wanapata ushindi.
Lakini wanapata ushindi. Wazungu wanasema grinding results.
Naam, kwa sababu wakati wa sasa ni hizo point tatu wanatafuta.
Naam.
Tusahau kwanza kama tunacheza vizuri, lakini kitu muhimu ni tafuta hizo point tatu.
Kweli.
Ukiangalia nitegemea upande wa Manchester United.
Haya. Na Middlesbrough atakuwa nyumbani dhidi ya timu ambayo bado haijajulikana, maanake hapa na hapa kuna ile michuano ambayo inachezwa leo na hapo kesho, kisha tutajua hizi zinaitwa to be confirmed ni nini hizi, maanake to be confirmed.
Yeah, naam. Naam.
Lincoln City atakuwa ugenini dhidi ya timu hiyo, huende ikakuwa wajua hata kuna
Kwa hivyo ni vigumu tubashiri kwa sababu hatujui Middlesbrough wanacheza na timu gani. Naam.
Tottenham Hotspur atakuwa nyumbani dhidi ya Millwall, Millwall, si ndio?
Millwall.
Naam, naambiwa Harold Ndege, unajua ulipokuwa haupo kabla, maanake ni kitambo tulianzisha
Kitambo kidogo. Zilizala.
kutangamana na pia watazamaji wetu. Kwa hivyo naambiwa kuna simu kutoka eneo la Rongai. Bro, mambo vipi? Ama ni sister?
Habari Hassan.
Salama sana bana.
Habari ya masiku.
Nashukuru mzima, sijui wewe.
Mi niko mzima kabisa.
Uko studioni moja kwa moja katika makala ya Zilizala Viwanjani, nipashe bana.
Niko salama kabisa kabisa. Nimetune in Zilizala Viwanjani kila siku nasikizanga kabisa.
Asante sana. Una swali ama uko unataka tu kunisalimia tu yani?
Nilikuwa nataka kuchangia katika hiyo mjadala wa CAF.
Naam.
Timu za Kenya vile zimesuasua sasa, ukiangalia timu kama Tusker.
Tusker na Ulinzi Stars pia waliponea chupuchupu eh?
Waliponea katika awamu ya matuta.
Wewe unahisi ni kwa nini timu za Kenya kidogo hazifanyi vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani?
Jambo kuu kabisa ni vile hawana uzoefu kabisa, naweza nikasema hivyo. Pia matayarisho yao yako tu duni kidogo. Sasa sababu ukiangalia bado walikuwa wanasuasua hiyo mgogoro wa either FKF na KPL kuhusu ni timu ngapi ambazo zitawakilisha ligi kuu ya Kenya. So inaonyesha kuwa timu za Kenya bado hazina ule uwezo wa kucompete ama wa kuweza kujiwezesha kama hizo timu zingine kama kutoka Mauritius, Congo na timu kama Misri na Libya.
Asante sana Richard. Ni Richard eh?
Richard Obaga kutoka Chuo Kikuu cha Multimedia.
Asante sana. Naam, ni Richard huyo. Na studioni basi yupo mchezaji wa zamani wa Tusker Harold Ndege atutoe taka kuhusiana na timu yake hii ya wanamvinyo Tusker. Ndege, Tusker dhidi ya Esport Louis ilishindwa kutoa ushindi. Maanake siri kwanza ni kuhakikisha kwamba umefanya vizuri nyumbani, kisha kule ugenini haya ni kuongeza mbele, lakini mambo kitumbua kiliingia mchanga bwana.
Naam.
Hapa nyumbani kwanza. Kwanza ulitarajia matokeo hayo?
Naam, nilitarajia matokeo yao kwa sababu ukiangalia matayarisho ya Tusker kuanzia mwezi wa Disemba ulikuwa matayarisho duni kabisa. Kwanza mkufunzi Paul Nkata aliondoka kwa sababu ya mambo ya kifedha kwenda Bandari, na ukilinganisha Bandari na Tusker, mtu anaweza jiuliza swali, kwa nini utoke Tusker uende Bandari kwa sababu ya maneno ya kifedha?
Naliondoka kaenda Bandari.
Kwa sababu
Kwani wasemaje kwamba Bandari hana pesa?
wako na fedha ndio, lakini Tusker ina fedha zaidi
Bwana. Unajua ni mdahalo ambao huenda tusishinde bwana.
kuliko Bandari. Naam,
Tutashinda hapa.
nasema hivyo kwa sababu ukiangalia bajeti za pande zote mbili, Tusker ina bajeti kubwa kuliko naam, kuliko Bandari.
Bajeti ya michezo, ligi. Naam.
Pili ni kwamba mchezaji mzoefu sana na mwenye ufundi sana Osborne Mande pia aliondoka kwa sababu za kifedha tena, badala ya kujaribu kumshikilia yule mchezaji, kwa sababu unapokwenda kucheza michuano ya aina hii unahitaji wachezaji ambao wako na uzoefu, wachezaji ambao wako na ufundi wa hali ya juu, wachezaji ambao washachezea timu ya taifa, kwa sababu unapokwenda pale kucheza michuano za bara la Afrika, unaenda kucheza na wachezaji wengine ambao hucheza timu zao za kitaifa.
Naam, kifedha tena. Wana uzoefu.
Ukimwachilia mchezaji kama Osborne Mande aondoke, alafu wale wachezaji unasajili kwanza hata hawana uzoefu kwenye ligi kuu ya Kenya.
Ambaye ana uzoefu
Kwa hivyo nguvu ya Tusker inaegemea kidogo. Unaona? Ukiangalia hata mechi za kirafiki ambazo walicheza, walikwenda pale Kisumu wakacheza na Palos FC, wakacheza na Vihiga United. Nikiangalia upinzani ambao Palos na Vihiga watampa Tusker ni upinzani ambao uko chini kidogo nikilinganisha na upinzani ambao wanaokwenda kupata pale labda na AS Port Louis.
ni hafifu sana. Ndege, kuna hili wazo kwamba mfumo wa ligi ya humu nchini unafaa kubadilishwa. Maanake wakati ligi za humu nchini, ligi ya humu nchini kwa mapumzikoni, wenzetu wa ligi zinaendelea, lakini huenda pia jambo hilo likaathiri kwa vyovyote vile.
Sidhani Hasani, sidhani kwa sababu hapa Kenya tumezoea kupeana zile excuses kila wakati tunaposhindwa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano timu kama Zesco mwaka uliopita walifika kwenye kinyang'anyiro hichi kwenye nusu fainali, na ukiangalia vizuri ligi ya Zambia unaanza mwezi wa tatu, mwezi wa Machi, ili hali ligi letu linaanza mwezi wa pili wa Februari.
Naam.
Unaona, ukiangalia tena miaka miwili iliyopita timu ya Sudan ya El Merreikh wanapofuata mfumo sawa na mfumo kama wetu na walifuzu, naam, na walifuzu kwenye kinyang'anyiro hichi.
Mfumo kwa hivyo ni kijisababu tu.
Pitso Mosimane ambaye ndio mkufunzi wa Mamelodi Sundowns, bingwa mtetezi wa kinyang'anyiro hichi sasa, yeye anasema ya kwamba anataka hata mfumo wa ligi wa South Africa ubadilishwe kuiga mfumo wetu, kwa sababu alikuwa anasema kwamba huo mfumo uliwaathiri kidogo kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kuiga huu mfumo. Adura kutoka Vihiga, mambo vipi?
Niko mzima sana bwana. Habari ya Hasani na rafiki yangu hapo Harold Ndege.
Safi.
Salama sana.
Huyu ni shabiki mkuu wa timu ya Tusker tena. Harun pia amekuwa rafiki yangu, pia amekuwa mentor wangu mzuri sana kabisa.
Vizuri, vizuri sana.
Na tunaendelea na yeye, najua kabisa tunapelekana na yeye kuhusiana mambo na soka.
Mchango huu bwana anatoka eneo la magharibi, sasa ameanza salamu sasa.
Na tushapatana naye. Tushapatana naye.
Mchango wako, kwa nini timu za Kenya zikasuasua, bro Adura?
Amezungumzia vizuri, amezungumzia bajeti bana. Bajeti ni kitu kingine muhimu sana Hassan.
Naam.
Unajua ukitaka kuchukua Champions League ama kombe la bara Afrika, inafaa ukuwe na what we call proper mechanism, ukuwe na miundo misingi ambayo inafaa. Pia inategemea na usajili wako, umesajili mchezaji mgani, anasikika wapi, kama ni katika East Africa ama kama ni upande wa bara la Afrika ama hata kama ni sehemu zingine inakuwa, kwa sababu unaona kama for example, natumia example timu yangu ya Tusker, sisi tulikuwa tumechukua kikombe, tulipewa hadhi na kuenda compete kama international competition.
Naam.
Sijakataa wachezaji wa Kenya kuna wale ambao, lakini tunasema ile inaitwa ile tactical ambao hao wachezaji ambao tuko nao hapa Kenya si kama wale ambao wako huko nje, unaona. So tukitaka kama tuendelee na hapa iko kwa ulinzi, mkitaka mko na timu nzuri, mnatafuta wale wachezaji ambao mnajua wale wachezaji, hata kama mtawanunulia kwa milioni 1, milioni 2, mnajitoa. Unajua shida tuko nao sasa hivi, wale ambao wanaongoza hizi timu zetu zingine unapata hawataki kujitolea na kujua kwamba hii timu ni investment, unaona. So the best thing kama unataka kuchukua, unajua hii timu for example kama Tusker ni timu imejulikana, Haruna anasema ukweli, Tusker imejulikana kwa miaka mingi, Gor Mahia FC zimejulikana, hata Ulinzi Stars imejulikana, si ati ni timu ya kwa sababu Ulinzi Stars inawakilisha Kenya, pia watu wanajua Ulinzi Stars ni timu ambayo ni nzuri pia katika taifa letu la Kenya, unaona.
Ulinzi Stars.
So mimi naweza sema, alafu pia unaona kama venye walifunga bao la pili, na mimi naona ni kitu ya kwamba Hasani, hizi timu zetu za Kenya zinafunga dakika ya mwisho. Hata timu ya Harambee Stars dakika ya mwisho tunafungwa sababu tuna shida ya ile what we call last finishing gap.
Hatujui kuzuia.
Tunalemewa. Tukifunga hatujui kuweka basi, na tunaona mpira baadhi hatujui kuweka basi. Kama sisi jana tulikuwa tumefunga tu bao nzuri, dakika tu za 4 za 6 za mwisho tunafungwa bao na equalize, unafunga bao ya pili, tunakuwa 2-1. Unaona?
Asante, asante,
So ni ghadhabu, lakini najua kwamba tuna imani tuta retain GoTV na pia KPL tuta retain kama tutakuwa na miundo misingi mema.
asante Adura. Ni Adura kutoka Vihiga.
Okay, sasa kwa
Ndege, kauli nzuri, maanake ni kwamba mnawiana. Ulinzi Stars, wajua ni wanajeshi, sijui ikawaje, maanake Benghazi kutoka Libya ikawaje? Tukaenda timu ya Kenya ikaenda hadi katika matuta ya penalti ndio angalau ikakuwa afueni.
Hassan, mwanzo tusidharau timu ambazo zinatoka Libya kwa sababu wale huwa wanafanya matayarisho ya kutosha. Kifedha wako sawa. Kwa hivyo kimatayarisho watakuja wako tayari, kisaikolojia, kiufundi wako tayari. Lakini pia nikilinganisha matayarisho dhidi ya Ulinzi na Tusker, nafikiri Ulinzi walifanya matayarisho si mabaya sana. Lakini upande wa usajili tuliposema hapo awali, ukitaka kuwa contender kwenye kinyang'anyiro hichi cha bara la Afrika, ni muhimu usajili wachezaji ambao wako na uzoefu wa kucheza mchezo huu kwa hali ya juu, wachezaji ambao wako na ufundi wa kutosha. Nikiangalia sajili za Ulinzi pia zinaleta tatanishi kidogo, kwa sababu wale wachezaji si wazoefu, si wazoefu. Ingawa mkufunzi wao Benjamin Nyangweso, Francis Onyiso ni wachezaji ambao waliostaafu, lakini washacheza kwenye kiwango cha juu.
Nyangweso, naam. Naam.
Hicho kinaweza wasaidia. Lakini kuenda mbele naona ni kama wanaweza sita sita kidogo, kwa sababu hata hapa nyumbani hawakufunga bao hapa nyumbani, kumaanisha hawakushinda kwenye lile dakika 90 ambazo wamepewa za kawaida.
Uingereza. KPL na FKF hawali katika sahani moja, wameanza kuzozana tayari. Kwa nini? Maanake wewe ni mchezaji wa zamani na unajua mvua kiatu anajua panapobana, sijui sababu ni zipi na suluhu pia ni ipi kwa haraka haraka.
Sababu za pande zote mbili ni tofauti. KPL ukifuatia timu ambazo zinaleta tatanishi Muhoroni na Sofapaka wanasema ya kwamba kuna siasa kidogo umewekelewa upande wa kutafuta leseni za kucheza kwenye ligi msimu huu.
Usajili ule eh?
Upande wa FKF wanasema ya kwamba hizi ni sheria ambazo ziliwekwa pale na FIFA, ni sheria ambazo mwaka uliopita mwezi wa 4 kila mtu aliambiwa, wakapelekwa kwenye semina karibu mara tatu ya kuonyesha kwamba hizi ndio vitu ambazo tunazihitaji.
Naam.
Kifedha lazima utuonyeshe ya kwamba uko na fedha za kutosha kutoka kwenye mdhamini.
Unaweza kugharamia wachezaji wako eh?
Naam. Wakati Sofapaka na Muhoroni walipoenda kuomba leseni, waliambiwa kwamba kuna venye wanaweza pewa leseni kwa sababu kwanza hawana mdhamini, na hata kama hawana mdhamini hawana njia zingine za kuonyesha kwamba wanaweza pata pesa za kuweza kustawisha timu zao kwenye msimu huu. Kulingana nao wanaona ni siasa. FKF ikaamua ya kwamba watashukishwa daraja kwenye NSL. Na tusisahau ya kwamba pale NSSL bado watafuata tu mpangilio huu huu ambao wameshindwa kufuatilia kwenye Kenya Premier League.
Wamepelekana kotini. Je, suluhu ni kuenda kotini?
Suluhu si kwenda kotini kwa sababu nikiangalia vizuri ligi itaanza na jaji mkuu alisema ya kwamba Muhoroni na Sofapaka lazima wawekwe kwenye zile ratiba za ligi, kesi ikisikizwa.
Maanake soka sheria zinasema
Lakini tukiangalia vizuri ni ya kwamba kisheria, ukiangalia sheria za FIFA, usipothibitisha na kuonyesha ya kwamba uko na fedha za kusisitisha timu yako kwenye msimu ambao unaombea leseni, utashukishwa daraja. Hili jambo lishafanyika pale Italia mwaka wa 2015, Parma walishukishwa daraja katikati wa msimu. Waliposhukishwa daraja kwenye Serie B, mwisho wa msimu walishindwa pia kutekeleza haya mahitaji ya kifedha, wakashukishwa tena mpaka kwenye Serie D. Kwa hivyo si jambo geni na limefanyika kwingine.
Si jambo geni, limefanyika kwingine pia. Wakienda koti ya kukata rufaa, Court of Arbitration for Sports, koti ya kukata rufaa
Wangekuwa wamekwenda huko saizi kwa sababu kesi hili lilikuwa pale kwenye Sports Tribunal. Sports Tribunal iliangalia hii kesi ikasema ya kwamba kama bado tunasikiza hizi kesi, wacha hizi timu mbili pamoja na zile timu nne zilikuwa zimepandishwa daraja zikae nje kando, ligi ikiendelea.
zika nje ligi ianze, maanake
Naam. Lakini kama hawana imani na hili tribunal la kispoti, kwa hivyo wakaamua kupitia mashabiki wao kwenda kotini, kwa sababu pia haikubalishwi na kanuni za FIFA wewe kama klabu kwenda wapi? Kwenda kotini, kwa sababu walishapitia njia ya kupitia Sports Tribunal. Mimi naona ili ni vita ambalo Muhoroni na Sofapaka wakishindwa mambo yao kuisha, kwa sababu niliposema hapo awali Hizi kanuni pia lazima zifuatwe pale kwenye NSL. Na federation pia likishindwa hili kesi litamaanisha ya kwamba hakutakuwa na budi la kuchukua leseni kila mwaka, kwa sababu kuna timu mbili ambazo zitakuwa zimecheza ligi na zikuthibitisha ya kwamba zinaweza kustawisha timu zao kwenye msimu.
Ndege, kuna mengi ambayo pengine kwanza nikukaribisha tena, maanake ningependa tuje tuchambue mengi mengine mengi ambayo tutakuwa tunaangazia. Hivyo basi pengine siku ya pengine Jumatano ama Alhamisi tutaongea tuone kama waweza kuja kunisaidia katika uchambuzi huu, maanake nyinyi ndio wachezaji wa zamani na mambo kama haya pia tungependa kuwajumuisha.
Naam. Naam.
Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Namuona pembeni pale Bi Zubeda Koome anajiandaa kwa jukwaa la KTN. Sijui Zubeda najua ana mengi, maanake kulikuwa na kikao kile kutoka katika ikulu ya Nairobi, kulikuwa na mengi. Kwa hivyo basi Zubeda Koome atakujieni kwa muda usiokuwa mrefu. Unaona na pamba pamba kidogo na vishwa vinasa sauti. Atanieleza baadaye ni kwa nini ameamua kuvaa nyekundu, ilhali pia mimi nimevaa nyekundu. Ni Zubeda huyu ambaye anaandaliwa kwa haraka haraka kabla ya makala ya jukwaa la KTN. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kunazima macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki cha makala ya Zilizala Viwanjani, mwelekezi wangu Joan, mwandalizi wa makala Innocent Matara, mgeni wangu Harold Ndege ambaye pia ni rafiki yangu, Robinson Okenye na wengine wote ambao wapiga picha hapa, wengine wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kesho tena.